Zilipe katika siku 45, la sivyo wachukuliwe hatua kali za kisheria. Na hili ni agizo kutoka kwa shirikisho kuu la FIFA la soka duniani ambalo linajulikana kama FIFA. Kwa hivyo Wazito wana kibarua hapo. Tukiachana na taarifa hiyo, siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya kuadhimisha watu wafupi ama watu wadogo. Wenyewe walikataa kuitwa mbilikimo, lakini hata hivyo kuliandaliwa mechi kubwa kule Mombasa wakikiitwa kipute cha karne. Timu ile ya Pwani Stars ambao wao ndio wale watu wafupi waliitandika timu ile ya Njimba mabao 8 kwa 7. Na mechi hiyo iligaragazwa katika kaunti ya Mombasa. Taarifa yake huyu hapa Moses Baya pamoja na mwenzake kutoka Mombasa wakituangazia mambo yalikuwaje kuwaje siku ile ya Jumapili.
Ya mgambo ilipopigwa, warefu kwa wafupi walifika katika uga wa Jimba kushuhudia ngarambe ya kukata na shoka baina ya watu wenye kimo kifupi na watoto.
No.
Ndio maana nimetoka huko Mombasa kote nije huku. Sijai kuja huku, naona wafanya nifike huku nije ni wasupport. Vile wamecheza vizuri zaidi. Na hii ndio game nimesema, hii game yao ya pili nimeona. Kuna nyingine walienda Machakos, walicheza na ile walicheza vizuri zaidi ile kubeba kikombe. Lakini hii friendly yao ya leo hii imefurahisha kila mtu. Imenifurahisha pia mimi vile nimetoka Mombasa, nimeenjoy sana. Si ati nimekuja huku nimeboeka nini nini, nimeenjoy sana hii game.
Leo vijana wametupeleka sana, lakini kwa uzoefu wetu tumeweza kuwafunga. Lakini vijana waendelee hivi hivi, vijana ni wazuri, wametupeleka vizuri, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kuchukua ushindi.
Ufupi wao haukuwa tatizo katika ari yao ya kushiriki kidumbwedumbwe hiki kilichotangaza rasmi ujio wao katika mwezi huu wa kutoa hamasisho dhidi ya uwepo wao. Kipenga kilipopulizwa kuashiria mwanzo wa ngoma yenyewe, hawakuwa budi kushiriki soka hii ya aina yake min ghairi ya umbo na ufupi wao. Waliwaacha mashabiki wao na kwekwekwe za hapa na pale, wakitamani angaa mechi hii ya leo ingedumu kwa siku nzima. Kunao waliopata majeraha, ila ilikuwa rahisi kunyanyuliwa na wahisani kufanyiwa gangaganga za mganga.
Zaidi ona tuko vizuri, lakini ni vile hatuna mazoezi. Wangekunywa mabao mengi hao kama 15 first half, lakini kwa kuwa hatuna mazoezi na support ya timu yetu, kama ulivyoona timu yetu ni nzuri, lakini hatuna support kutoka katika government yetu, ikiwemo hii yetu ya Pwani.
Katika sisi hii kategori yetu sisi tumeweza kudharauliwa sana kokote. Hata ukicheza na watu wa kimo kirefu, basi ukicheza wanakudharau sana, bali ya kumaki yeye ya kuacha na kudharau sana. Ukishika boli waanza kuzomwa. Kwa hivyo hii shirikisho ya FKF ataikana pia watutegemee ligi zetu. Kuna Nairobi Stars wana timu wao, Nyeri wana timu wao, Mombasa, Kisumu.
Hapo wapenzi wa soka walijitokeza kwa wingi, kukosekana kwa serikali kulibainika waziwazi, wito ukitolewa kwa wahisani zaidi kujitokeza ili kurefusha ndoto zao katika nyanja za michezo.
National government, kama ni county government, kama ni mashirika mbalimbali, wajue ya kwamba sisi pia tunaweza. Kwa hivyo kama kuna nafasi za kazi watupatie, tutazifanya kisawasawa.
Tobias Chanji, KTN News Michezo.
Burudani.